Bwana, hii hapa ni Dizzim Online, kamera za Dizzim leo hii kwenye usiku wa Malkia wa Nguvu zimemnasa mwanadada Nandy. Tuko naye hapa kupigana story mbili tatu kujua yeye kama Malkia mchango wake kwenye jamii anaufikisha vipi kupitia tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Mwanadada, mambo vipi?
Papa, asante sana sana kabisa mzima.
Umependeza mzima. Nandy anasifika sana kwa kudesign mavazi.
Yeah, of course.
Labda tuambie amesimamia nani mpango mzima juu mpaka chini?
Imesimamia Nandy African Prince chini ya uongozi wa stylist wangu anaitwa Selina. Yeah.
Labda mavazi kama haya yanakuwa na cost shilingi ngapi?
It cost a lot. It cost a lot. Kama hapa nilivyovaa mimi hii yote labda kwa sababu ni kwangu na mimi mwenyewe naweza kidogo sitaweza kujinini sana, lakini
Jipigie tu mstari, sio mbaya.
it's a lot, it's a lot kidogo.
Mimi natamani kujua thamani sana ya kiatu kuliko kitu chochote.
Watu waje dukani, siwezi kusema. Ah, okay, kiatu changu 150,000.
150,000.
Yeah.
Made in China Tanzania.
Eti made in China Tanzania.
Bwana, wewe ni malkia wa nguvu. Ni jamii sasa hivi imekuwa inakutizama kwa macho mawili, sababu ni mtu ambaye umechukia na unafanya vizuri sana mtaani.
Yeah. Yeah.
Labda unadhani nafasi yako ikoje kwenye jamii kwa sasa?
Kwanza cha kwanza nasikia faraja sana mimi kufikia hapa nilipofikia. Na nafasi yangu iko vipi kwa jamii? Najiona kama nimetumwa kwa ajili ya jamii yangu, licha tu ya kuwaburudisha Watanzania, kuburudisha jamii yangu, pia nimetumwa kwa ajili yao kwa njia tofauti. Naamini naweza nikawafundisha kwa njia tofauti ya uimbaji, kwa njia ya mazungumzo ya hivyo yani.
Labda wewe ni msanii wa Bongo Flava, unatumia njia gani kumkomboa mwanamke?
Kama hapo hapo awali nilivyokuambia, naweza nikamkomboa kwa njia ya mazungumzo au kwa njia ya kuimba. Yes.
Labda Nandy tu umesifika kwa ngoma za mapenzi. Labda tunategemea kupata ngoma yoyote ambayo inamzungumzia mtoto wa kike na maisha yake kwa ujumla.
Yes, of course, zipo ambazo za inspiration, nyimbo za inspiration ninazo, zinaweza zikaja labda zikawa kwenye album au nikaja nikatoa nika release. Yes.
Unahisi mwanaume ana nafasi gani kwenye maisha yako, kwenye mahusiano au kwenye maisha ya kawaida kwa ujumla?
Mwanaume ana nafasi yake kwa sababu hakuna mwanaume bila mwanamke na hakuna mwanamke bila mwanaume. Mwanaume ana nafasi so sema ni kubwa kwa sababu akishaka mwanaume na mwanamke kuna kitu kizuri kinatokea.
Labda mwanadada Nandy, 2017 kwako umekuwa mwaka mzuri sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekufanya umeachia single ambayo imefanya vizuri? Uliangalia nini mpaka ukaweza kuachia ngoma ambayo imepenya na Watanzania wengi wameikubali?
Hapa cha kuangalia ni nyimbo nzuri itoke. Hicho ndo kikubwa ambacho nimekiangalia, lakini nilikuwa na imani kwamba ikija kutoka watu wataipenda. So yeah, na ikapokelewa vizuri.
Nandy, tukirudi kwenye jamii, wewe ni msanii na jamii imekuwa inakutizama sana. Labda una neno gani kwa wadogo zako na dada zako ambao umewakuta kwenye game ya Bongo Flava?
Kwanza nawashukuru kwa kunipokea vizuri, wamenipokea vizuri sana sana sana, na nawaombea waendelee kutupa mziki mzuri na tuendelee kushirikiana kama tunavyoshirikiana kwanza sasa hivi. Yeah.
Labda ni nani ambaye alikusupport kwa 1% ambaye sasa hivi bado yupo kwenye game na yeye?
Dada Mwasiti, Vanessa Mdee, yeah. Wamenisupport sana.
Labda Nandy, tunajua sasa hivi sio mbaya katumegea. Management yako ni ipi ambayo inakusababishia umeng'aa, unapendeza, video kali, wewe mwenyewe ngoma kali kila siku? Labda tuibie siri, jamii nataka kujua management yako ni ipi kwa sasa.
Management yangu ni Epic Record chini ya usimamizi wa Saleh Gadau. Yeah.
Labda mipango ya album kwa mwaka huu.
No, sidhani kama kwa mwaka huu, lakini management yangu inasema jinsi Watanzania watakavyonipokea ndivyo jinsi ukaribu wa album utakavyokuja.
Labda malkia wa nguvu wako, tukimtoa mama nyumbani, labda malkia wa nguvu ni nani kwa upande wako?
Malkia yangu wa nguvu ni Naibu Spika Mheshimiwa Tulia.
Mheshimiwa Tulia.
Tulia.
Bwana Mheshimiwa Tulia ni mwanamke wako wa nguvu.
Yeah.
Labda kuna mambo siku mbili tatu yamekuwa yametokea kwenye jamii ya kisiasa.
Labda wewe unaipa nafasi gani siasa kwenye maisha yako?
Mimi siasa kiukweli haipo sana ndani ya maisha yangu kwa sababu sijawahi kujiingiza kwenye siasa, sasa siwezi kuiongelea sana.
Au unamwambiaje Harrison Mwakyembe, waziri mpya wa Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni?
Nampongeza kwa nafasi aliyoipata, tunamkaribisha, tunaamini atakuwa na sisi bega kwa bega mpaka mwisho.
Unahisi serikali inahitaji kuendelea kuongeza support kubwa kwa wasanii?
Yeah, tunahitaji support. Vipo vitu vingi ambavyo tunahitaji kutoka kwa serikali, so watu waangalie sana. Yeah.
Nahitaji ufikishe neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ukiwa kama Nandy na kuchagua, emfikisha neno moja.
But tunampenda na tunamwamini.